Somo langu mchana wa leo linasema ujumbe wa Laodikia, wito wa kuvua vazi chafu. Ujumbe wa Laodikia ni wito wa kuvua vazi chafu. Swali kubwa ni hili: mavazi gani ambayo tumevaa ambayo tunahitaji kuyavua? Lakini swali ni kwamba je, ni nani awezaye kutuvua mavazi hayo? Na je, baada ya kuvuliwa nivae nini? Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, ninakusihi tena kwa dakika hizi chache, kwa mkono kwenye nguvu na hodari, unipatie nafasi ya kusema na watoto wako. Roho Mtakatifu au mwalimu wetu, kiongozi wetu, tena atusadikishe neno hili lenye nguvu ya kuokoa na kuponya, ili Bwana tufanye maamuzi kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Naamini Bwana utatenda na kuzidi, kwa kuwa tumeomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Ujumbe wa Laodikia ni wito wa kuvua vazi chafu. Wahubiri wengi sana wamejaribu kueleza dhambi kama tambara ama nguo iliyochakaa ama nguo iliyo chafu. Wengi wamefananisha dhambi na vazi ambalo limetoboka toboka, limechafuka, lina madoadoa. Kwa nini najaribu kueleza dhambi kama vazi, kitu kilichoisha? Ni kwa sababu moja. Adamu alipoanguka dhambini, jambo la kwanza ili ajitambue kwamba ametenda dhambi ni pale alipojigundua kwamba yuko uchi. Vazi la utukufu liliondoka. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, jambo la kwanza ilimletea Adamu na Hawa aibu ya kubaki uchi. Kwa lugha rahisi, dhambi inaaibisha, dhambi inadhalilisha. Ndio maana mara kadhaa inatendwa katika hali ya kujificha. Watu hawaitendi hadharani, ni mpaka kichwa kio kimeharibika ndipo muone mtu akitenda hadharani. Hata kama ni muumini ndani ya kanisa la Kikristo, akifahamu ya kwamba pombe ni mbaya, atakwenda kujificha akanywa kwa siri, alafu atafune BGG kuonyesha kwamba hajala kitu chochote kibaya. Maana dhambi ina desturi ya kudhalilisha na kuaibisha. Haimpatii furaha wala amani aitendaye, haimpatii pumziko wala usalama yeye aitendaye. Kwa hiyo nikwambie jambo moja, twende kitabu kinachoitwa Zakaria, kitabu cha Zakaria, Zakaria sura ya 3, Zakaria sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Kuna kisa ambacho cha muhimu sana ili uelewe somo hili vizuri. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza ni 8. Baada ya Yesu Kristo kufanya kazi ya ukombozi wa wanadamu, alituvua mavazi yale machafu, matendo yetu maovu yote. Halafu anasema hauokolewi mara moja ukakamilika mara moja. Sana wokovu ni mchakato wa kudumu, maana Roho Mtakatifu anaendelea kuchakata moyo wangu mpaka urejee katika ile hali ya asili ya kwanza kabla ya anguko. Ndio maana namwambia nimekuvua mavazi haya. Ukiwa mwaminifu ukadumisha usafi wa mavazi haya, ndipo utalikaribia miongoni wanaosimama wakiwa wamekaribia Mungu. Kwa lugha rahisi, wokovu sio tendo ambalo ukishaokolewa tu imetosha. Baada ya kuokolewa unafunguliwa macho.
Na nguvu ya Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu sasa anaanza kukuongoza hatua kwa hatua, ila kama utashindana naye, utampinga, baada ya ubatizo wako katika maisha yako, ndipo unaitwa mpumbavu. Maana ujinga umekwisha ondolewa, umepewa macho yenye nuru, macho ya Roho Mtakatifu. Na ndicho anapoambia Yoshua hapa, Bwana majeshi asema hivi, kama ukienda, if, neno kama lina masharti, lina masharti. Kama ukienda katika njia zangu na ukashika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, na utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Sikiliza sasa, ee Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara, walio alama. Kwa maana tazama, namleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Huyo nani? Kristo Yesu. Yoshua anaonekana amevaa mavazi machafu. Shetani analeta mashitaka kumfanyia dhihaka. Mungu unasema nakupenda duniani, hao wanaoitwa makuhani hao, unaona walivyo, angalia walivyochafuka. Hao wachafu utapeleka wapi? Bwana akukemee. Katika unyonge wake ametubu dhambi zake, anahitaji rehema yangu, neema yangu inatosha. Huyo amekubali kuokolewa. Wewe shetani hauna mamlaka juu yake. Damu yake, damu yangu ilimwagika kwa ajili yake. Una deni lingine? Hana. Yesu Kristo ni mtetezi wetu, anatuombea kila wakati, anasimama upande wetu kila wakati, kiasi ambacho Yoshua huyu anaonekana amekuwa mnyonge, amenyong'onyea kwa sababu ya unyonge wa dhambi zake, hana matumaini, yameanza kutoweka, wokovu anauona kabisa upo. Na ni habari njema, Yesu Kristo Mikaeli mkuu asimamaye mbele za watu wa Mungu nyakati zote, anasimama upande wetu na kumkemea shetani. Unapokuwa umeanguka dhambini na kusimama na kutubu na kuomba, shetani ana desturi hiyo kuendelea kumuonyesha Yesu, angalia yale matambara machafu, unaona? Huyu ndo anayesema ndiye mzee wa kanisa, huyu ndio mwimbaji, huyu ndiye muumini unayemtegemea. Huyu sijuzi hapa ilipita, usimkuta anakunywa pombe huyu, usimkuta akizini huyo, usimkuta alikuwa anatukana watu, usimkuta hivi. Anaonyesha matambara machafu. Hiki ni kinga cha moto. Ni kweli kabisa, alikuwa ni mtu wa kuhukumiwa moto milele, lakini katika nafasi kwa damu yangu ya thamani amenikiri ya kwamba mimi ndiye mwokozi wake, amenichagua. Ndio maana huna nafasi kwake. Toeni matambara anayomsema shetani, nilikwisha futa kwa damu yangu. Unajua wakati fulani shetani atapigwa na butwaa. Kuna wengine dakika ya mwisho wanapata ajali ya gari akiwa ni mjambazi, risasi anapigwa, lakini kabla hajakata roho alitamka neno moja tu, Baba nisamehe, na pale pale alisamehewa. Shetani atashikilia msimamo, huyu mtu alifia kwenye ujambazi. Na hata binadamu wengine nao watashangazwa siku ya hukumu. Maana wengi tutashangaa ambao tuliamini kabisa huyu mtu ni wa motoni, tukamhukumu. Hata siku anazikwa watu wanasema wamemzika jambazi, wamemzika kahaba. Kumbe dakika ya mwisho alipatana na Mungu wake akamalizana naye. Hizo ni nafasi za dhahabu ambazo usitazamie ukiwa ndani ya kanisa kwamba unaweza kuzipata kama walioko nje kule. Wewe umepata mafunuo mengi. Kufanya kwa ujeuri na upumbavu, hapo tena hakuna nafasi ya rehema, maana Mungu hushughulika na wale ambao wanatenda dhambi za ujinga, hashughuliki na watu ambao wanafanya kwa upumbavu, kwa ujeuri, maana wanajua kila kitu. Roho wa Mungu anasimama katika moyo wa Yoshua Kuzungumza naye. Na Yoshua anajisikia hali ya unyonge, anajisikia hatia, anajiona kweli hastahili, anakubali mashtaka ya shetani. Lakini Mikaeli mkuu anasimama na kumkemea adui kwamba wote waliotubu dhambi zao na makosa yao wamekubali niafue mavazi yao kwa damu yangu ya thamani. Ndio maana nasema nitakuvika vazi la thamani. Sikiliza, kumbuka, walioyafua mavazi kwa damu ya Yesu ndio peke yao watakaookolewa, sio wale ambao wamechukua hatua za kujitakasa wenyewe. Hilo ni jambo ambalo ni gumu, haliwezekani. Wewe kusomea fungu la Yeremia hapa, kitabu cha Yeremia sura ya 13 ule mstari wa 22 na 23. Yeremia au Yeremia 13 22 na 23 anasema, nao ukisema moyoni mwako, mbona mambo haya yamenipata mimi? Ni kwa sababu ya wingi wa uovu wako, marinda yako yamefunuliwa na visigino vya miguu yako vimeumia. Swali anahojiwa, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Mwanadamu unapozaliwa baada ya dhambi, anguko la mwanadamu, tunazaliwa kasirika ya uovu. Mtoto mdogo bado ni mdogo sana, anaanza kujua uchoyo, anaanza kukasirika, anaanza kumfinya mwenzake. Nani kamfundisha? Ni kwa sababu ile hali ya silka ya ubaya tulionao ndani yetu. Ndio maana Daudi akasema, ole wangu maskini mimi niliyezaliwa katika uovu, katika dhambi, nani atayeniokoa? Nifanye nini? Kila wakati ni kilio. Kwa haki yetu wenyewe hakuna atakayepata uzima milele, bali sisi wote tutapata kwa haki ya Kristo. Yeye ambaye ni mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, yeye pekee ambaye alikubali kuangikwa kwenye msalaba, juu ya msalaba akiwa uchi, akaibeba aibu yetu, akakubali ya kwamba yuko tayari abaki uchi ili mimi na wewe tupate kupona. Hebu sikiliza, kama vile mkushi asivyoweza kubadilisha ngozi yake ama chui madoadoa yake, hali kadhalika sisi tulioweza kutenda ubaya tunahitaji uwezo wa Yesu Kristo ubadilishao, na ni kazi ya Roho Mtakatifu ndio inayoweza kunifinyanga na kunibadilisha. Peke yangu naweza kujitahidi nikalia sana, lakini haitawezekana. Tunaweza kujaribu kujibadilisha kuwa Wakristo, kujichubua hali yetu ya ubaya wa kiroho, ili watu watuone ni watu wema, ili watu watuone ni watu wazuri, jamii inayotuzunguka ituone kwamba tumekuwa weupe kiroho, yaani tumekuwa na moyo safi. Lakini nitaka kuambia jambo moja, badala ya kuwa mweupe dakika chache na makwazo, rangi yako inafubaa tena, unakuwa na rangi kama ya Coca-Cola na Fanta, mabaka mabaka kama cobra, kwa sababu ni wokovu kwa matendo, si wokovu kwa imani katika Kristo Yesu. Mtu anapojibadili ngozi, kienda pale Mbeya, nchi ya upande wa Zambia kule, kuna watu wanapitisha madawa ya watu kujichubua ngozi, na unakuta mwanamke amekula vile vidonge, sasa uso mweupe, lakini kwenye ngozi huku kwenye shingo shingo unakuta kuna weusi, mikono meupe, ila kwenye hizi joints hivi nani vinakuwa vyeusi. Ndio unagundua huyu sio mweupe wa asili, amejibadili badili. Kwa kadri anavyokwenda, miaka inavyozidi kwenda, zile dawa zinakataa mwili. Sasa baadaye unakuta kwa peusi peupe, mweusi mweupe, anakuwa na mabaka mabaka kama cobra. Kwa nini? Alitaka kuwa mweupe kwa nguvu zake, akikataa weupe wa Mungu ambao Mungu aliwapa wengine weupe, wengine akawapa weusi, akijaribu kuipamba dunia katika rangi tofauti. Naye akamwambia Mungu, wewe ulikosea sana, mimi niwe cheusi hivi, nitakufundisha. Akajitengeneza, mwisho amekuwa.
Anajichukia, anajiangalia kwenye kioo, anaogopa kuangalia kwenye kioo, anachukia, ni mimi, ni wewe. Ukihitaji kuwa mtu mwema hapa duniani, jisalimishe kwa Yesu. Kama Yoshua alijisalimisha kamilifu. Shetani anamwambia angalia, angalia alivyochafuka, angalia mavazi yake, anacheka. Yoshua hakunyanyua mdomo, maana ndivyo nilivyo. Baba, nimechafuka, nahitaji neema yako, mimi ni mwenye dhambi, niokoe tu. Anayosema nimetenda, sijakataa. Ndipo Yesu anasema Bwana akukemee shetani. Hiki ni kina cha moto ambacho nikinyakua mwenyewe kwa nguvu na kwa mamlaka yangu na kwa damu yangu ya thamani, nimelipa bei kwa ajili yake. Mwache aende. Toeni mavazi machafu. Anavuliwa bila kujua, anavikwa vazi safi lililochovya katika damu ya Yesu. Hebu sikiliza, Kristo anapobadilisha ni tendo ambalo hata wewe uliyebadilishwa unatambua huu ni muujiza. Mimi nimebadilika, nimekuwa mtu kiasi hiki. Nilikuwa nakunywa gongo, nilikuwa navuta sigara, imekuwaje? Nilikuwa siwezi kulala bila kunywa pombe, imekuwaje? Ni damu ya Yesu. Haleluya! Kama nikijisalimisha kwa Yesu, Yesu anabadili. Hata aliyebadilishwa anajishangaa, maana anaona hakustahili. Ni haki ya Kristo. Mwandishi mmoja aliandika hivi katika kitabu cha SDA Bible Commentary volume ya 7 kurasa 962, anasema wengi ni Walaodikia, wakiwaza ya kwamba wao ni matajiri, nao wamejitajirisha, wala hawana haja ya kitu chochote, ambapo wanahitaji kujifunza kwa Yesu kila siku, upole wake, unyenyekevu wake wa moyo. Hicho ndicho tunachohitaji kujifunza. Nabii anaonyesha wazi kuwa badiliko la moyo wa mwanadamu ni jambo ambalo peke yetu hatuwezi. Ukristo wa kweli ni badiliko la kweli, ni pale tunapomwendea Kristo Yesu na kuomba kwamba Yesu, peke yangu siwezi, naomba unibadilishe, unipatie moyo safi, niwe kama theluji. Peke yangu siwezi, nimejitahidi kuwa mwema, imeshindikana. Nifanye nini nipate kuokoka? Hebu mchana wa leo liwe swala la kila mmoja wetu. Mimi niliye Laodikia, nimwambie Yesu, natamani kutenda jema, lakini siwezi kutenda lililo jema. Kila nikijaribu nashangaa nimerudi pale pale. Ni kitu gani kinachohitajika kwangu? Ni kumruhusu Yesu Kristo anifinyange upya. Hebu sikiliza, mwandishi anasema ni kitu gani kinachowafanya kuwa wanyonge na uchi watu ambao wanajiona kuwa ni matajiri na walijitajirisha? Jawabu ni ukosefu wa kutokuwa na haki ile ya Kristo Yesu. Katika haki yao wenyewe wanaonekana wamevikwa nguo iliyotiwa unajisi, nguo iliyochafuka. Na hata hivyo wanapokuwa katika hali hiyo, wao hujitapa kwamba wamevikwa haki ya Kristo. Wanaweza wakapiga kelele wakisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio sisi, kanisa la Bwana, kanisa la Bwana la kweli ndio sisi hapa. Hawajihesabia nguruwe, hawa tayari wamejihesabia wanakwenda mbinguni, hawatafuti utakaso zaidi. Ukristo ni tofauti na dini nyingine zote. Sio swala kuhesabu matendo mema mangapi tumetenda. Ukristo ni kujisalimisha kikamilifu, na kila jema unalolitenda unasema Yesu, asante kwa kunifanya kuwa mwema leo. Ukitoa sadaka usijivune, mwambie Yesu asante kwa kunifanya kuwa mwema hata kutoa sadaka leo. Ninaomba nisaidie niendelee kutoa sadaka. Yaani kila tendo jema ona ya kwamba ni kwa neema tu, wala si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako. Hauna uwezo kwa asili yako. Wewe ni sawasawa na chui, hana uwezo kuondoa mabakabaka. Hata akipigwa rangi ya nyumba atabaki kuwa chui tu. Hebu sikiliza, wanaweza wakapiga makelele Wakajisifia mambo ya dini, wakati mioyo yao imejaa biashara ya magendo na dhuluma. Ndio anachosema Ellen G. White. Nyua za hekalu, anataka kusema hapa, malango ya hekalu au nyua za hekalu la moyo wao zinaweza kuwa na maskani ya wivu, maskani ya kiburi, tamaa mbaya, kuwafikiria wengine vibaya, uchungu na ibada ya bure. Yanaweza kujivuna ya kwamba mimi nimekombolewa, mimi ni Mkristo safi, nipo ndani ya kanisa, kanisa la Mungu. Anasema ndani ya malango yako kumejaa wivu, kumejaa kiburi, kumejaa tamaa mbaya, kuwafikiria wengine vibaya. Kwa masikio makubwa anawaangalia wale wanaojiita kuwa ni watu wake, ambao hujisikia kwamba wao ni matajiri, ya kwamba wamejitajirisha katika ujuzi wa ile kweli, ambao hata hivyo ni maskini, hawana kweli hiyo katika maisha yao na tabia yao. Hiyo kitabu kinaitwa Review and Herald, Agosti 7, 1894. Yesu anatuambia kwa ujumbe wa Laodikia ni ujumbe ambao unahitaji kuturudisha roho ya toba na maungamo. Matendo yetu ni sawa na nguo zetu tulizoamua kujivika wenyewe. Hayo mavazi tuliyovaa ni sawa kujivika manyasi, kujaribu kukimbia aibu ya dhambi. Hebu soma Ufunuo 2. Ufunuo 2. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2, ule mstari wa 2 hadi wa 6. Sikia umakini. Sikia umakini. Kanisa hili la Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 2 ni kanisa la Efeso. Efeso ni kanisa la kwanza la kipindi cha kwanza cha kanisa, kipindi cha mitume. Baada ya Kristo kuondoka tu akalikabidhi kanisa kwa mitume. Imani safi, imani inayong'aa, imani angavu. Sasa sikiliza, anamwambia Efeso, Efeso, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala kuchoka. Anasifiwa. Lakini mambo yamebadilika. Nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Shida ni hapo pale ulipoamini Efeso, ulikuwa na moto kanisani. Changamoto, umeacha upendo la kwanza. Wewe warudishe kidogo, niwarudishe kidogo. Hebu pia picha siku ile ulipobatizwa, ile furaha moyoni, naikumbuka hata mimi, ukajisikia kwamba Yesu angekuja dakika ile ungekuwa umepaa. Kumbuka ulikuwa unawahi kanisani, pia picha ulikuwa unajifunza Biblia, unaisoma kwa furaha. Kama ni lesoni ulikuwa unaisoma kila siku, unapiga mistari. Ulikuwa unatamani kuambia wengine kwamba Sabato ni Jumamosi, jamani, ubatizo wa Biblia ni maji mengi, nguruwe sio chakula. Ulikuwa mtu hodari katika uinjilisti. Hebu pia picha ulikuwa unampenda Mungu wako na kufanya matendo hayo mazuri, lakini kwa kadri siku zimekwenda, maombi ya Jumatano umeacha, kufungua Sabato kumbuka mara ya mwisho ulifungua lini? Makambi sasa pia yenyewe huyahudhurii sawasawa kama ilivyokuwa zamani. Imebaki dini ya zamani, unaitamani, unaipenda, natamani ingekuwa Mkristo wa zamani. Unaona umepoteza thamani ya wokovu wako. Efeso, ninakumbuka matendo yako mazuri, lakini umeuacha upendo wako wa kwanza. Upendo wa kwanza. Anaendelea kusema hapa, mstari wa 5, rudie. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ili kambi ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Yaani dini ya zamani, ukweli hata mimi mpaka naipenda dini ya zamani. Hii dini nilionayo sasa siipendi. Nataka ile dini ya zamani. Siku ile nilipobatizwa, nilipoamini, nilipokuwa nampenda Mungu wangu, niitamani ile dini. Yoshua alikuwa amebatizwa, mavazi yakachafuka.
Yesu anasema hiki ni kinga. Shetani, acha mashtaka. Ikiwa Yoshua utabaki kuwa mwaminifu sasa, ukaenda kuyatii maagizo yangu yote na amri zangu zote, nataka kuambia Yoshua, utanikaribia miongoni mwa wanaonikaribia mimi Mungu. Kama utaacha, angalia Yoshua, utapotea milele. Haya mavazi niliyoyavaa Laodikia, najiona sina haja, najiona nimependeza, naona nimependeza. Laodikia zamani anaambiwa hivi, lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Ile kilemba kizuri ambacho ulipigwa kama mfalme, mwana wa ufalme. Nachukia matendo ya Nikolai ambayo nami nayachukia. Kwa lugha rahisi, unawachukia matendo ya uasi kule nje, unayahubiri. Watu wanapoabudu sanamu wanachukia, watu wanapotunza siku ya kwanza ya juma wanachukia, watu wanapokunywa pombe wanachukia. Lakini hebu sikiliza nikuulize swali. Je, huo wivu, kiburi ulicho nacho, hali ya kujisifu, wizi wa zaka, mbona uchukii? Haya madoadoa hayo huna uwezo ndio wa kuyaondoa mwenyewe, ila nafasi ni hii. Roho anapozungumza na mimi, nimwalike Yesu Kristo, atamkemea shetani. Kuna nafasi hiyo, ili ya kwamba anivue mavazi haya yamechafuka, nisijisifu kwamba hekalu la Bwana ndio sisi. Mungu hatabeba majengo haya, anabeba moyo ambao umetakaswa kwa damu ya Yesu, moyo ambao umeoshwa katika dimbwi la damu ya Yesu. Mungu anatamani nikumbuke ni wapi nilipoanguka Yoshua leo, nikachafuka kwa vumbi na takataka za dhambi. Yoshua alikuwa safi hapo kwanza, na ile imechafuka. Kaa utafakari enzi zile ulivyokuwa na moto wa mambo ya kanisa, ulivyochaguliwa ndani kanisani, kazi ulifanya kwa bidii sana. Leo nafanya kwa uzembe, sijali wajibu wangu. Shule ya Sabato kama kiongozi siwahi tena. Kumbuka hapo zamani ulivyokuwa umependeza na kuvaa mavazi safi, bado ubatizo wako, ibada uliokuwa unaifurahia, kutoa michango ya kanisa bila manunguniko, na leo umechafuliwa na mavazi ya uchoyo na ubinafsi. Mmoja anasema kujipenda nafsi, kupenda uchoyo hufukuzia mbali upendo wa Kristo. Wale wanaoishi kujifurahisha wenyewe wameorodheshwa chini ya kichwa cha kanisa la Laodikia, upande wa wale walio na uvuguvugu, sio moto wala si baridi. Ari ile ile ya upendo wao kwanza imeishia kwenye ushupavu wa kujipenda nafsi wenyewe. Upendo wa Kristo moyoni huonyeshwa kwa matendo, kama upendishwa kwa kiburi cha ubinafsi wao. Ndio anajali ibada, anahudhuria ibada. Kristo anawasema kwamba wanamletea kichefuchefu kinywani mwake, na tunamshukuru kwamba wakati kundi hili lina watu wengi sana, bado upo wakati kwao wa kutubu. Hiyo ni habari njema. Bwana asifiwe. Maana amesema nitakutapika, ninamtia kichefuchefu kwa jinsi ninavyoonekana. Ni kweli kwa macho ya kibinadamu ninaonekana ninapendeza, kwa macho ya kibinadamu wanasema ana nafuu, maana anaimba hata kwaya. Kwa macho ya kibinadamu ana nafuu, hata ni mzee wa kanisa, ana cheo kanisani. Kwa macho ya kibinadamu bado anasali. Bora huyu anasali, vipi yule ambaye anavunja Sabato na kwenda kazini na Sabato? Ameenda mbali sana, huyu ana nafuu. Hapana, madoadoa haya kwa macho ya kibinadamu nadanganya nafsi yangu. Moyo una silka ya udanganyifu wa kufisha, wa kuua. Tumruhusu Roho Mtakatifu, yeye atanitia ndani ya kweli yote, atanihakikishia kwa habari ya dhambi na hukumu yangu itakavyokuwa, atanionyesha dhambi kwa jina lake. Laodikia ni mwanamume ambaye tatizo lake ameacha upendo wake wa kwanza kwa mke wake. Mwanzo hakuwa hivi pale nyumbani. Piga picha yule mke wako ulivyokuwa unampenda, leo unamuona si kitu, si chochote, si lolote. Zamani ulikuwa unatoka naye out, unaona fahari kutembea naye, tena kiumo na mjali, fedha ulizotoa kwa furaha, ulikuwa unamletea zawadi. Leo simu unampigia, ulikuwa unampigia simu mara kwa mara, hayo yote umeacha. Kumbuka mahali ulipochafuliwa na chuki ya kutokumjali mwenzi wako.
Laodikia ni mwanamke ambaye mwanzo hakuwa hivi kabla ya kuolewa. Inawezekana mume wake anarudi mapema, na leo hata akirudi baadaye nyumba kwa mahali pa amani, anaiona nyumba kama kituo cha polisi. Zamani ulikuwa unafua nguo na kupasi kwa wakati, leo mpaka ukumbushwe. Maji kuoga alikuwa ngojee kudai, unampeleka kwa wakati. Zaidi ya yote, chakula alikuwa anakula cha moto tena kitamu. Kumbuka ni wapi umeacha upendo wa kwanza. Yesu anamuuliza. Napohitimisha, Ufunuo 3:18. Ufunuo 3:18 anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Unajua, ama nivae mavazi ili nipate kujivika nisionekane aibu ya uchi wangu. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, ambalo ni jambo ambalo linanihuzunisha sana. Ninaweza nikawa nimesali kanisani miaka yangu yote, nimeimba kwaya kwa miaka yangu yote, nimemtumikia Mungu kwa miaka yangu yote, alafu siku ile anasema ondokeni kwangu siwajui. Itakuwa ni aibu kubwa kiasi gani? Wale ambao nilikuwa nawacheka wameliacha kanisa, wako nje ya kanisa, hata na wao ukinitazama wananishangaa, hata wewe uko upande wetu, mbona yule mchawi ameingia, umepitwa hata na yule. Hilo vazi ambalo Yesu mchana leo ananiambia nikupate vazi jeupe upate kuvikwa, kuficha aibu ambayo utaipata siku ile. Tumwombe Yesu atusaidie. Adamu, mavazi ambayo nimejifunika ni manyasi, nimejisitiri kwa apron. Adamu na Hawa walipoanguka, wewe naambia kisa kifupi kabla sijasoma dondoo hii hapa. Adamu na Hawa walipoanguka, lile vazi la utukufu liliondoka, wakabaki uchi, wakaanza kujificha. Adamu anamwambia mke wake, Mungu alikuwa na desturi kuwatembelea, anasikia hatua za Yesu anakuja bustanini. Anambia sogea, huyo huko anakuja, pande kujificha kwenye mti, anajificha. Mdomo umejaa sukari. Nakumbuka ile miaka 80 palikuwa na maziwa ya kopo yalikuwa toto lake, nakumbuka. Yale toto lake. Ukichota kijiko ilikuwa na ibada na kula. Ukija mdomoni ya kufanya yaani unakosa hata pumzi. Sasa unakula kula. Ndio geti la fula. Unajua hapa viboko vitawaka. Unafuta meza haraka maana huwezi kuendelea. Fungua mlango. Au yefanya unatafuta viatu. Nani? Wewe uko wapi? Tafuta, toka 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 toka. Umekwisha. Hata mbaya kama umemeza umetema huko chini, wewe anataka kwenye mdomo. Yaani ule muda kusafisha inakuwa ni tabu. Sasa shughuli utakayoipata hapo ndio utapata kiboko. Na bahati nzuri ilikuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa. Sasa ilikuwa ni shughuli. Mkubwa huwa anapigwa zaidi kuliko mdogo. Sasa sikiliza. Adamu wakajificha. Mungu akaita kana kwamba hawaoni. Kumbe ameona na anajua wametenda nini, ameshajua kabla hajafika. Kwa anapotafuta lugha ya kuwaita ni lugha ya kurejesha sauti ya Roho Mtakatifu inayozungumza. Je, wanasikia hiyo hatia? Je, wanatambua kosa lao? Mungu anatamani, yaani yeye yuko tayari kutubadilisha, yuko tayari kutuokoa. Lengo lake ni kwamba, je, moyo wangu umetambua kwamba nimepotea, nahitaji msaada? Je, nimechafuka? Ukilitambua hilo tu, yu tayari kukusafisha. Hata lazimisha mtu awaye yote, yu tayari kungojea useme, Baba, sina uwezo, neema yako inatosha, naomba nisaidie, mimi peke yangu sina uwezo, nimechafuka, sifai, naomba Kristo nisaidie. Na ukitenda tu hivyo, na Eva wote wawili walikula tunda, walipata ufahamu ambao kama wangelimtii Mungu, kama wasingekuwa nao uzoefu wa kukosa utii na kutomtii Mungu, ufahamu ya kwamba walikuwa wako uchi, mavazi ya kutokuwa na hatia waliokuwa wamevikwa na Mungu ambalo lilikuwa liliwazunguka lilitoweka. Sehemu ya vazi ile ya kimbingu, badala yake Kwa hiyo walichukua manyasi kama hayo hapo, wakachuma majani, wakashonashona hivi, wafunika hapa mbele. Ndipo walipojua wako uchi. Wengine wanajua wako uchi. Ni ka apron walifunika. Ndicho kinachoitwa wajivika manyasi. Apron nafahamu yake. Kile kitambaa ambacho wakina mama wanapika jikoni, unafunika tu hapa mbele. Kwingine kote hujafunika. Sasa na wao walifunika tu hapa chini basi. Wakajiona tuko salama. Lakini bado Roho Mtakatifu anaonyesha hatia dhambi. Wanaposikia hatua za Mungu anakuja bustanini, wanajificha maana wanaogopa. Adamu, mko wapi? Tumesikia sauti yako, tukajificha. Kwa nini mmejificha? Je, mmekula matunda? Je, kwa mmejuaje mko uchi? Nani amemwambia mko uchi? Mungu anashughulika na fahamu zetu katika makambi haya. Bwana asifiwe. Anahitaji Roho Mtakatifu atulete katika utambuzi kwamba kusali hakuna nafasi yoyote inayoongeza credit ya kuokolewa bila Roho Mtakatifu. Roho asipokuwepo, hata kusali kwangu na kujisifu kwamba hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio sisi, haitatuokoa. Hizo ni kelele ambazo kwa hakika shetani hababaiki nazo. Hebu sikiliza. Anasema hivi, kitambaa kidogo cha kufunika sehemu ya mwili, aprons. Huku okay, hii sentence niache sehemu fulani nasema. Sehemu ya kitambaa kidogo cha kufunika sehemu ya mwili, aprons. Huku ni kujifunika ambapo wavunjaji wa sheria ya Mungu wametumia tangu siku za kukosa utii wa Adamu na Eva. Walishona pamoja majani ya miti kufunika uchi wao uliosababisha kuvunja agizo. Majani ya miti yanawakilisha hoja zinazotumiwa kufunika uasi, yaani kukosa utii. Hiyo kitabu kinaitwa Conflict and Courage. Hata leo mtu anakula zaka anasema, nauliza hapa jamani, ni nani ambaye hatendi dhambi hapa kanisani? Hizo ni hoja za kufunika aprons. Anavunja Sabato, anasema mbona hata wazee wa kanisa wanafanya hivyo? Hizo ni hoja za aprons. Shughulika na moyo wako. Yoshua hakuhangaika kushindana na hoja za shetani, alikubali kujisalimisha kwa Mungu ya kwamba nimepotea. Sasa mchana wa leo naulikia ni wanaume na wanawake ambao hapo mwanzo walianza safari ya maisha ya Ukristo vizuri. Bwana wao Yesu alipoagiza lolote walifanya, walitekeleza bila kusukumwa na mtu yeyote. Hatimaye kwa kuwa wametembea kwa tabia hiyo kwa muda mwingi, wamezoea, mavazi hayo yameanza kuchakaa. Hebu tujiangalie sasa katika maisha yetu, ni mambo gani ambayo mwanzo niliyatenda kwa ukamilifu wote, leo nimeacha. Utii ni masharti ya kula ule mti wa uzima. Uasi dhidi ya madai ya Mungu ulimwondoa Adamu kutoka bustani ya Edeni. Upanga wenye moto uliozunguka mti wa uzima, ili mwanadamu asije akachuma kwa mkono wake na kulia, akaishi milele dhambini bila kufa. Utii kwa amri zote za Mungu imekuwa ni masharti ya kula mti wa uzima. Adamu alianguka kwa kutii, akaporwa na dhambi haki yote kutumia tunda lenye kutoa maisha uzima wa milele mkamilifu. Katikati ya bustani anatamani wote watakaoingia katika mji ule wawe wameyafua mavazi yao kwa damu ya Yesu, waingie mjini kwa malango yake wakiwa wamevikwa mavazi meupe. Hata Yohana anasema akahoji, hawa ni akina nani? Ama hawa ndio wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu, wamevikwa mavazi meupe, wanatembea kwa ushindi, wakiimba wimbo wa Musa mwana kondoo. Wangapi wanatamani kuwa katika kundi hilo zuri? Hilo ni mkono pamoja nami. Tusimame tunapofunga sasa. Tusimame tunapofunga. Tusimame tunapofunga. Tunapofunga niseme hivi. Paulo anasema maneno haya. Kila mmoja wetu amepewa wito. Katika Warumi 13 sura 11 na 14 anasema, na tukiujua wakati. Lengo tukijua wakati. Huu si muda tena wa kutetea hoja za dhambi tulizo nazo. Ukiambiwa Usipake kucha rangi, acha. Si muda wa kutetea kwamba mbona mashemasi wanapaka. Achana hayo, hizo ni aprons. Tuambiwa kusuka ni vibaya, acha. Mawanja ni plastiki, ni mambo ya kina Yezebeli, acha. Sio muda wa kutetea hoja. Mbona kuna fungu lolote kwenye Biblia? Acha, hizo ni aprons. Ya ruhusu Bwana ayavue mavazi hayo. Wewe kuvua peke yako unajua huwezi, maana umeyazoea, umependa sana mambo haya. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Silaha za nuru unazivaaje? Kwa maombi, kulisoma neno, kumwabudu Mungu. Hizo ndio njia. Unapofanya matendo hayo, unapohudhuria ibada, unapojishiriki kazi ya Baba, unapofanya jitihada zote kwa bidii zote kutafuta utakatifu, unajishangaa mbona umebadilika. Maana usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyo usiku na mchana, tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili na kuacha tamaa zake. Maadamu ni mchana sasa, Mungu anahitaji Roho wake atende kazi ndani yetu. Kijana mmoja alikuwa anahudhuria mikutano kama hii ya makambi. Huyu kijana alikuwa mwaminifu ndani ya kanisa, na baba yake na mama yake walimlea vizuri sana. Alifahamu hizi ni dhambi. Mchungaji mmoja alitoa kisa akasema, huyu kijana akaenda kuchunga ng'ombe siku hiyo, ilikuwa zamu yake, kwa kama wiki mbili tatu zilizopita. Akaenda mbali kule maeneo ya Kateshi, mbali kabisa. Alipokuwa anachunga ng'ombe, hapakuwa na manyasi, maana alienda mbali sana kutafuta nyasi na maji yalikuwa mbali. Sasa maji ya kule hapakuwa na mito, kwa hiyo ni madimbwi ya maji, mvua zilionyesha, kwa hiyo maji mekundu kwa sababu ya udongo wa kule. Sasa kijana alipokuwa amechoka, amechoka kabisa, hana nguvu, amenyong'onyea. Akitazama na njaa, ana kiu ya maji. Kando ya kile bwawa akakuta kabustani, akachungulia, kamepandwa matikiti maji. Na kwa sababu kuna ukavu ukavu kule, matikiti yake ni mekundu, ya ndani ni mekundu sana, yana sukari kwa wingi, yana maji kwa wingi. Maana matikiti Mungu aliliumba lile tunda kwa mazingira ya maeneo ya jangwani, ili msafiri wa jangwani anapolipata apate vyakula vitatu ndani yake, apate maji, apate chakula, apate na glucose, sukari, ili apate nguvu ya kusonga mbele ya safari. Yule kijana akasema, Mungu unajua nina njaa, na kutoka hapa urudi nyumbani bado masaa mengi, nitafanyaje? Naomba nisamehe, nichukue tu hilo tunda nile. Baba nisamehe, unajua nilivyo na njaa. Kachukua mti, kapanua yale mabua ya mahindi, kakata, kalivuta, kalisogeza, akachukua. Piga picha, amekaa kwa kuburudika. Unajua mwenye njaa, mwenye kiu ya maji, ukila tikiti kuna raha ya aina yake hujawahi kuona. Si matikiti yenu ambayo yana rangi nyeupe nyeupe haya. Haya ni mabaya kwenye miguu. Tikiti la wizi. Kumbe ni la wizi. Kumbe la wizi. Sasa baada ya hapo akamaliza akaondoka. Ana amani tele. Tumbo limejaa maji. Maganda amerusha ng'ombe wamekula maganda ya wizi na wao. Akarudi nyumbani. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, makambi yamekuja. Mahubiri mazuri yakahubiriwa. Usiku akawa amelala usingizi, akaonyeshwa njozi kama ile ijana watakatifu. Watu wana maji, wamevikwa nguo nyeupe, wanaingia malango ya mbinguni. Na alipotazama na yeye yumo, ila kuangalia nguo gani amevaa, ndio changamoto hiyo. Yeye akajiona kwenye maandamano katika watu wanaoingia mbinguni, na yeye yumo. Anaimba, wanaimba sana wimbo kabisa, wanaimba andamano kubwa, wanatembea wana maji. Akafurahi kabisa, na yeye yuko katika mkutano wa kuingia mbinguni. Alipokwenda watu wameingia, na yeye anakaribia mlango, anakaribia mlango, tikiti kubwa likaziba ule mlango. Huyo alizuia tikiti, akakimbia mlango wa pili, tikiti kubwa, mlango wa tatu, tikiti kubwa, Nilikuwa naota. Ila akasema hii sio ndoto ya kawaida. Akaenda kumwambia baba yake, baba, nimeota ndoto hivi, wengine wameingia mbinguni, mimi nikazuia na tikiti mlangoni. Naomba baba niambie, nimekumbuka kwamba wiki 3 zilizopita niliiba tikiti, sikukwambia, kwenye bustani ya mzee fulani, nikalila, nilikuwa na njaa. Hakuna udhuru kwa dhambi yoyote, hata kama una njaa bado vumilia mpaka mwisho. Yule kijana baba akamwambia, ni kweli, hii ni lugha ya Mungu ya kwamba dhambi moja tu ya tikiti itatuzuia malango ya kuingia mbinguni. Sio mpaka utende 10 ama 20 ama 40 wote na kufunga. Maliza kuomba na kuungama. Akampa shilingi 3,000, kamlipe yule mzee. Akampelekea yule mzee, baba, naomba nisamehe, niliiba tikiti lako, pesa hii hapa, ninajutia, sitorudia tena. Hatua, mwambie baba, ninakuja hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo, nimechoka, nimechafuka, nahitaji uzima wa milele, nahitaji wokovu wako, nahitaji ushindi katika damu yako ya thamani. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine usiniache. Kwa dakika hizi zimekwenda sana, lakini najua uliza swala pili na mwisho. Huenda mko hapa, huenda mko hapa, unahitaji kuwa na mwanzo mpya kwa njia ya ubatizo, kuzika utu wa kale na kuvikwa vazi la Roho Mtakatifu. Hujabatizwa, uko hapa, sema makambi ya Yesu, umenipa fursa hii, sitaichezea, naomba nibatizwe kwa makambi haya. Unyanyue mkono ulipo hapo, nyanyua mkono wako. Asante ndugu, Bwana bariki. Asante dada, asante binti. Nyanyua mkono. Asante binti pale nyuma. Nyinyi njooni nifanye ombi maalum kwa ajili yenu. Tembeni mje hapa. Njooni tu hapa. Tembea rafiki, tembea mje hapa. Tembea mje hapa. Tembea mje. Tembea kufanya ombi maalum sasa. Tembea. Usiangalie watu, mwangalie Yesu anasemaje ndani ya moyo wako. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tembea uje. Tembea uje. Kama kuna mwingine aje. Na wewe uko hapa. Wewe uko hapa. Unahitaji maombi maalum ambayo Yesu pekee ndiye anayejua. Hakuna mwingine anayejua. Uko hapa. Unaweza kunyanyua pia mkono juu. Maombi maalum. Nyanyua tu mkono wako juu. Uko hapa. Asante. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Asante. Asante ndugu. Asante mama. Asante dada. Tena nyanyua mikono juu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sisi sote tumesimama mbele zako, kumbe tumechafuka. Mavazi uliyotuvika baada ya ubatizo wetu tumeyachafua kwa madoadoa ya dhambi, hatia na maovu yetu. Tunakuachia Baba, ututakase. Kwa nguvu zetu hatuwezi, bali kwa neema yako inatosha. Kila mmoja aliyepiga hatua Yesu akapiga hatua kuja mbele za utukufu wa jina lako Baba, usimwache bila kumgusa maisha yake. Baada ya kambi hili tusherehekee utakaso na ushindi. Baba, kuna mikono imenyanyuliwa, unahitaji maombi maalum. Wewe uchunguzaye mioyo na kusihi, uwatakase, uwaguse, uwape ushindi. Hitaji la moyo wao, Mungu Mwokozi, ulikumbatie, uwape sawasawa na dua na sala zao. Kuna kundi lingine limekuja hapa kwa ubatizo. Tangu sasa uwabatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ili neema yako iokoayo iandike majina yao katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Maana kwa mchana wa leo tumeomba katika jina kuu la thamani, jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.